Kuna swali moja ambalo mwanafunzi wangu alishia kuniuliza, akaniambia, "Coach, kuna tofauti gani kati ya kuwa na wafuasi na kuwa na waumini kwenye mitandao ya kijamii au kwenye biashara ambayo naifanya?" Sasa kuna kitu kimoja ambacho nitakuelesha kwa siku leo na kitakuwa na msaada mkubwa sana. Kwa hiyo hakikisha unaangalia video hii mpaka mwisho. Sasa unapokuwa na wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii, ni watu ambao wapo tayari kuweza kulike, kucomment, kuweza kushare kile ambacho inawezekana umekipost kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ni ngumu kuweza kununua kile ambacho inawezekana ni unakiuza, kwa sababu asilimia kubwa ya wafuasi kwenye mitandao ya kijamii ni wale ambao inawezekana wanavutiwa tu na kile ambacho ni unakifanya au kile ambacho unakipost kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tukija kwenye waumini, waumini ni watu ambao wametoka kwenye level ya kuweza kuwa na wafuasi, lakini kuna kitu ambacho umeweza kukifanya kuweza kukuamini wewe na kuweza kuwa tunasema kama ni wenye imani na kile ambacho ni unakidisplay kwa kupitia kwenye mitandao yako ya kijamii. Hawa ni watu ambao unaweza ukawa nao wachache sana, lakini wakawa na faida kubwa kuliko kuweza kuwa na wafuasi wengi, kwa sababu kwa mitandao ya kijamii kuna kundi la watu wenye wafuasi wengi zaidi ya waumini wengi. Umeona, kuna watu wenye waumini wengi kuliko wafuasi. Sasa vitu vile tofauti. Anayewin zaidi ni yule mwenye waumini, kwa sababu waumini ni wale wanaoamini kile ambacho tunakifanya. Wafuasi ni wale ambao tu wanafuata, lakini inawezekana hawaamini kwa kile ambacho ninakifanya. Sasa kwa asilimia kubwa unapotengeneza community yako kwenye mitandao ya kijamii, ndio ni lazima uanze kutengeneza kwanza wafuasi, lakini lazima kuna vitu vya kuweza kufanya kuweza kubadilisha wale wafuasi kuweza kuwa na waumini, kwa sababu biashara haifanyiki kwa kuwa na wafuasi wengi. Biashara inafanyika kwa kuweza kuwa na waumini wengi kwenye mitandao yako ya kijamii, na sio kwenye mitandao ya kijamii, hata nje ya kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu tunapozungumzia kuhusiana na waumini, ni wamefika kwenye level tunasema ni kwenye ile level ya kuweza kutrust. Tunasema kwamba mtu akivutiwa na wewe atakusikiliza, lakini akikuamini atafanya biashara na wewe. Sasa waumini ni watu, wafuasi ni watu ambao wanakusikiliza. So they pay attention, lakini hawakutrust, asilimia kubwa hawakutrust. Lakini tunapozungumzia kuhusiana na waumini, they trust you and they are ready to do business with you. Sasa inabidi tuweze kujenga waumini, sio wafuasi. Ndio maana unakuta kwamba kuna watu wana followers wengi, lakini huyo mtu kuuza bidhaa hata tano kwenye biashara yake inakuwa ni changamoto. Na kuna watu wana wafuasi wachache, lakini kwa sababu kuna waumini wengi katika wafuasi, anauza bidhaa zaidi ya huyu mwingine mwenye followers wengi. Mtu una followers zaidi ya 20,000, 10,000, lakini kuuza bidhaa hata tano za shilingi 10,000, 10,000 inakuwa ni changamoto. Kuna mwingine ana followers labda ni 1,000 au ni 3,000, lakini anauza bidhaa za bei kubwa zaidi yako, au anafanya mauzo makubwa zaidi yako yenye faida kubwa zaidi yako. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu huyu aliinvest kuweza kutengeneza waumini, na wewe uliinvest kuweza kutengeneza wafuasi ambao watakupa likes, comment, share, ambapo sasa kwa asilimia kubwa vina msaada kwenye biashara. Kwa sababu hawezi kala likes, hawezi kala comment, hawezi kala share. Huyu hapa alijenga wafuasi hata kama hana likes nyingi na vitu vingine, lakini kuna strategy akizitumia anauza kupitia ule waumini ambao ameweza kutengeneza, na biashara inaenda vizuri, na inawezekana biashara yake inakuwa katika viwango vingine. Focus kwenye kutengeneza waumini na sio wafuasi.